Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah an-nabiy al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na darasa na somo moja zuri sana. Endapo utalifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia ndani ya darsa na ndani ya somo kama hili. Kwa ni waombe basi wasikilizaji wetu, inshallah kwa muda huu ni azima masikio yako nisikilize kwa makini ili tuende kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo. Leo tunakwenda kuangalia hadithi ya Saidi bin Jubair. Kama mada inavyoeleza kwamba ukisoma aya hii ukiomba dua chochote utakachokiomba Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume Muhammad kupitia kwa sahaba huyu anaitwa Said ibn Jubair ambaye amepokea hadithi hii na akatueleza habari hizo kwamba kuna aya moja ndani ya Qur'ani ambayo ukiisoma aya hiyo kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote utakachokiomba basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Tuiangalie kwanza hii hadithi yenyewe inasema, huyu an Said ibn Jubair radhiyallahu anhu, kutoka kwa huyu Said ibn Jubair Mwenyezi Mungu mwenye radhi, anasema huyu bana, inni la a'rifu aya min surati Ghafir, kwamba mimi nilikuwa naijua aya moja katika au naijua aya moja katika surati Ghafir, ma qara'aha ahadun, kwamba aya hii hasomi yoyote atakayesoma aya hiyo, thumma sa'ala Allahu shay'un, kisha mtu huyo, thumma sa'ala Allahu shay'un ba'daha, kisha mtu huyo akamwomba Mwenyezi Mungu chochote baada ya kusoma aya hiyo, illa stajaba lahu, illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtu huyo kile alichokiomba. Kwa maana Bwana Said ibn Jubair atuambia yeye anaifahamu aya moja ndani ya Qur'ani. Aya hiyo ukiisoma aya hiyo kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu chochote kile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kupitia aya hiyo. Kwa ndugu yangu katika imani, ni vyema ukaisikiliza aya hiyo ukajua ni aya gani. Mimi na wewe insha Allah twende tukaifanyie kazi aya hiyo na twende tukamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo anayezungumza hapa, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad, walikuwa hawazungumzi ovyo ovyo, la, wamekaa na kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasimulia na kuelezea kwamba yeye anaifahamu aya kwenye Qur'ani, aya ambayo ukiisoma aya hiyo kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa shida, kwa haja, kwa jambo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokitaka. Kwa hiyo twende tukaiangalie hii aya tuisome. Baada ya hapo nitakuelekeza kipi kingine kinachofuata baada ya kusoma aya hiyo, na nitairudia hii aya mara mbili. Aya inasema, qul allahumma fatira samawati wal ardh alima alghaibi washahada anta tahkum baina ibadika anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena hii aya, nasema qul allahumma, aya hii inasema hivi, inasema, isikilize kwa makini aya, nitarudi tena kwa mara pili inshallah.
Na kisha baada ya hapo basi uweze kuichukua na uende ukaifanya kazi biidhnillahi taala. Twende tukairudie mara ya pili tena hii aya, alafu uweze kuielewa. Nairudia, nasema hivi: qul illahumma fatira samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahada anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Hii aya ndugu yangu Muislamu unaweza ukaisoma mara saba, unaweza ukaisoma mara saba. Kisha baada ya hapo sasa, baada ya kusoma mara saba, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Ni aya hii ipo ndani ya Qur'ani katika Suratu Ghafir. Insha Allah, kwa atakayetaka kuitafuta hiyo aya basi akaiangalie katika sura hiyo. Hiyo aya utaisoma mara saba. Sahaba anasimulia kwamba hawi mtu yoyote atakayesoma aya hii kisha akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atampa mja huyo au mtu huyo kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio darasa siku ya leo, na imani ndugu yangu katika imani umelielewa na umelishika. Cha msingi insha Allah, nenda kalifanyie kazi darasa hili. Chukua hizi aya, nenda kasome, na unapoambiwa aya hii kazungumza sahaba hivi, kazungumza mtume hivi, usifanye maskhara. Wewe chukua, nenda kasifanye kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana sana sana. Insha Allah, kwa leo tutaishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Na insha Allah wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, mimi ni waombe wa subscribe, kwa sababu faida yake ya kwamba watu hawa kila darasa tukileta atakuwa mtu wa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo tuishi hapa, tukutane katika muda mwingine na katika darasa lingine lijalo la adhkari na dua insha Allah. Na niwaombe basi jambo moja kwa wale wenzetu ambao kwamba wanakuwa na maswali yao, basi mnaweza mkauliza kwa njia ya comment ama mkauliza kwa njia ya WhatsApp. Na namba ya WhatsApp ni 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Wassalamu alaikum warahmatullahi.